Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti tunaanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia biashara ya majeneza jirani na hospitali inavyowapa kiholo wagonjwa, bali kwa ukurasa wa pili. Chanzo maafa mgodini, habari kwa ukurasa wa 8. Janga bandari bobu linavyong'ata na kupuliza, habari kwa ukurasa wa 4. Kesi ya Zitto Kabwe nitausema ukweli yote kotini, habari kwa ukurasa wa 9. Profesa Janabi alivyoshinda kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti Sauti ya Mara kurasa za mbele wakituambia Profesa Janabi achaguliwa mkurugenzi WHO Afrika, habari kwa ukurasa wa 2. Mchango wa sekta ya madini kwa pato la taifa wapaa hadi asilimia 10.1, habari kwa ukurasa wa 7. Barrick Gold ya badili jina la kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick, habari kwa ukurasa wa 8. Na benki ya Stanbic yaleta neema ya mikopo kwa wachimbaji wadogo, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika kurasa za michezo na burudani wakituambia Mwinjuma watia Simba Sports Club mzuka, asema kombe la kafu baki Tanzania. Fadlu Davids Berkane wataona ubaya ubwela. Benjamin William Mkapa, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika ya tinga fainali CRDB Cup, habari iko ukurasa wa 22. Kurasa za mbele za michezo na burudani tukiwa tumezimaliza za Majira, kurasa za mbele wenyewe wakituambia sasa Majira N-Card, suluhisho la kidijitali linalogusa maisha wa Tanzania, habari iko ukurasa wa 14. Mafunzo ya mfumo wa Difani MLS yatolewa kwa wadau, habari iko ukurasa wa 2. Na Watanzania waaswa kuchagua viongozi waadilifu na wazalendo, habari iko ukurasa wa 4. UN sitisheni vita Gaza, habari iko ukurasa wa 16. Na Profesa Janabi ashinda kwa kishindo WHO, habari iko ukurasa wa 4. TAMISA atakiwa kudhibiti wanachama wake, habari iko ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM yahimiza amani, mazishi ya Padri Nkwera, habari iko ukurasa wa 8. Na umeme wa jua kupunguza gharama ya uzalishaji mgodini, habari iko ukurasa wa 4. Gazeti la Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Simba Sports Club matumaini kibao kombe la shirikisho, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kwanza fainali CRDB FA yaitandika JKT Tanzania goli 2-0, habari yake iko ukurasa wa 22. Abu yaingia lada na Waarabu, habari iko ukurasa wa 21. Na katika gazeti la michezo na burudani wa Machinga tukilimaliza hivyo, tunakwenda kuangalia Wamachinga katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia Profesa Janabi kidedea ubosi WHO Afrika, habari iko ukurasa wa 4. Serikali kuja na mpango wa uuzaji sarafu za dhahabu, habari iko ukurasa wa 2. Na Zitto Zuberi Kabwe atangaza mapambano na Theti mahakamani, habari iko ukurasa wa 2. Kamishna TRA ya baini mazito viwandani, habari iko ukurasa wa 2. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, ikiwa leo tarehe ni 19 mwezi wa 5 mwaka 2025. Kurasa za mbele za The Citizen wakituambia au Janabi won voters support to secure top WHO Africa post, the news is on page 2. Zitto Zuberi Kabwe said of IPTL comments, the news is on page 2. Experts warning Tanzania access or increase in UTI cases, the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ukituambia kurasa za mbele ngoma bado mbichi, rekodi timu za ibeba Simba Sports Club, Fadlu kigogo wa TFF atia neno, habari yake kwa ukurasa wa 2. Tajiri Manchester United ofu tupu, habari kwa ukurasa wa 8. Dar es Salaam Yanga Afrika yazibeba Azam Singida, habari kwa ukurasa Wa 8. Mechi kupelekwa Amani lifumbue macho, habari kwa ukurasa wa 4. Ni mechi ya Simba Sports Club kuipeleka Amaan Complex lifumbiwe macho, habari yao iko ukurasa wa 21. Katika michezo na burudani tukiendelea hapa Dar es Salaam, Yanga Afrika yamfanyia umafia kocha Ibenge, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yatangulia fainali CRDB FA, habari iko ukurasa wa 21. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia auawa kisa kumkataa mwanaume aliyetaka kumuoa, habari iko ukurasa wa 17. Martha Karua adaiwa kuzuiwa kuingia Tanzania, habari iko ukurasa wa 8. Na Chingwea wataka Masala kurudi ubunge, habari iko ukurasa wa 8. Profesa Janabi ashinda kwa kishindo WHO, Rais Samia Suluhu Hassan ampongeza kushika nafasi hiyo kwa miaka 5, habari iko ukurasa wa 2. Mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Mei 29, habari iko ukurasa wa 4. Raia Mzalendo kwenye michezo na burudani wenyewe wakituambia JKT Tanzania chali mbele ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika fainali ya CRDB, habari yake iko ukurasa wa 14. Ofa za gongana Dar es Salaam Yanga Afrika kwa Clement Mzize, habari iko ukurasa wa 22. Mtazamo mpya ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia mrithi wa Bwege ajitokeza Kilwa, habari iko ukurasa wa 8. Chama cha Mapinduzi CCM kuifumua katiba yake, habari iko ukurasa wa 2. Mtazamo mpya kurasa za mbele nikiendelea, wanatuambia Zitto Zuberi Kabwe amkazia Abenda Seti, habari iko ukurasa wa 4. Profesa Janabi ashika nafasi ya Daktari Ndugulile, habari iko ukurasa wa 4. Na TRA yabaini ukwepaji mkubwa wa kodi viwandani, habari iko ukurasa wa 8. Barua na wenzake kuzuiwa kuingia nchini, habari iko ukurasa wa 12. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 19 mwezi wa 5 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa.